Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ameonekana kukerwa na hatua ya jamii kutoka eneo la Mount Elgon kutaka kubuniwa kwa kaunti ya Mount Elgon kujitenga na Trans Nzoia. Na kulingana na wazee wa jamii hiyo, hatua hiyo imeafikiwa baada ya kuhisi kutengwa haswa katika ugavi wa rasilimali za serikali, huku pendekezo hilo likitolewa wakati wa mjadala ukichacha bungeni kuhusu kuongezwa kwa idadi ya kaunti 47 hadi 56 kote nchini. Natembeya ametaja kuwa hatua hiyo kuwa ya kuleta uhasama na kupotosha jamii zinazoishi eneo la Mlima Elgon, huku akiwataka viongozi kutoka kaunti za Bungoma na Trans Nzoia kuleta uwiano badala ya kuzuia uchochezi ama kuzua uchochezi miongoni mwa wenyeji. Alikuwa akizungumza katika hafla ya ukumbusho wa aliyekuwa makamu wa rais Kijana Wamalwa.
Focus on things which matter. Let us focus on which things that which matter. Hapa kwetu Trans Nzoia hakuna discrimination. Mimi nimeona wengine, I'm answering some people wala ambao wanapenda kutembea kusema kwamba tumenyanyaswa, we are discriminated against. Wewe uko na deputy governor, uko na senator, uko na women rep, uko na waziri, uko na chief officer. What kind of discrimination is that? Lazima kama wakazi wa Trans Nzoia we face each other and discuss these things honestly. Lakini mambo ya kujaa ujinga ya ukabila kwa kichwa, unaona tu kabila kabila peke yake, hiyo vitu hapana nzuri. It's completely unnecessary. We want to build this county for ourselves and for our children and our children's children.